Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, bado tupo katika kuelezana faida na adhkari mbalimbali na khawasimu zake na matumizi yake na mambo ambayo utayapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tupo katika kitabu hichi hichi, bado tunaendeleza kuangalia faida ambazo zinapatikana katika hichi kitabu na faida ambazo zinapatikana katika adhkari alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mazuri sana yanakuja mbele hapo. Hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninalotuma na hizi khawasim ninazozituma basi wewe uwe wa kwanza kuzipata. Leo nimekuja na hadithi moja inasema, waruya, na imepokewa hadithi an Ibn Abbasi, hadithi imetoka kwa Ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Qala, amesema, qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-lailu wan-naharu 24 saa, usiku na mchana una saa 24, yani siku moja ina masaa 24. Wala ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah 24 harfan, na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah ina herufi 24. Siku ina herufi 24, masaa 24, na la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah ina herufi 24. Kwa siku moja ina masaa 24 na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah pia ina herufi 24. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman qala la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, na mtu yoyote atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, kaffara kulli harfin dhunuba saa, kila herufi uliyotamka katika hizi herufi 24 Allah anakusamehe dhambi moja. Ukisema la ilaha illa Allah kwa idadi ya herufi 24, basi kwa kila herufi moja Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe dhambi moja. Allah Mtume Muhammad akasema, fala yabqa alaihi dhanbun, halitobakia dhambi hata moja, idha qalaha kulla yaumi marra, kila siku ukisema mara moja, basi Allah kila siku anakufutia madhambi. Hadithi ni muttafaqun alaihi, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Kwa hiyo ukisema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah kwa kila herufi moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi yako, na halitobaki dhambi hata moja isipokuwa Allah atakufutia utakaposema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ninayotoa kwenye kitabu hichi hapa, kinaitwa Kitabul Musabbiati Tuhfatul Abrar. Ukifungua ndani utakuta kuna maelezo haya hapa, khawasi mbalimbali zimeelezewa katika kitabu hichi. Tumwombe Allah atujalie kheri, tutamke la ilaha illallah kila wakati, ili Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, ili kila darasa ninayotuma kupitia kitabu hichi basi na wewe uipate darasa hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.